Ni wakati mzuri wa kujifunza, na tuko katika somo la ukombozi kwa damu ya Yesu Kristo. Ukombozi kwa damu ya Yesu Kristo, na tuko katika kipengele kile cha ngome. Tunaangalia kipengele cha ngome. Tumepita katika maeneo mengi sana kupitia ngome, na leo tunakwenda kuangalia eneo lingine. Wiki iliyopita tunaangalia namna gani watu wanawekwa ndani ya ngome, tukawa na mfano wa chupa, na tukaona watu wengi ni kweli tunaweza tukawa wa wokovu, lakini kulingana na yale tunayotenda basi na yaweze kutuonyesha kwamba tuko wapi, ili katika hilo tuweze kuona tunarejeaje ama tunafanyaje ama tunakazaje mwendo kuendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tunakwenda kuangalia kuhusu Mungu wa ngome. Sababu tunapojifunza kuhusu ngome, tunaona kwenye ngome watu wanashikiliwa huko, tukasema kuna walinzi yani kuna wanaokaa humo, wale watendakazi wakilinda ngome hiyo, kwa maana kuwalinda wale walioko huko ndani walioshikiliwa. Usifikiri kwamba unaposema umeokoka ama unapoomba alafu ukawa umekosa nguvu ya kujizuia, kwamba shetani anakupelekesha kwa sura tuliyoiona wiki iliyopita, ukafikiri kwamba kuna urahisi wa wewe kuweza kutoka hapo. Ni kweli kuna urahisi, lakini hakuna urahisi, kwa sababu urahisi utatokana na yale maamuzi ambayo utayafanya ukiwa huko ndani. Kama mimi sasa nimechoka, sitaki tena kukaa hapa. Na kwa jinsi hiyo ndipo msaada sasa utaletwa kwako. Kumbuka nilisema ukiwa huko ndani wewe huwezi kujitoa huko, huwezi kujifungua kwa sababu umefungiwa huko. Kwa hiyo Mungu atasema na mtu mwingine, utashangaa tu, na labda ilishakutokeaga kwamba unaletewa mtu kwa jina lake ama kwa sura yake umuombee. Mimi wakati mwingine naweza nikaletewa, nakumbuka kuna wakati fulani nikaletewa baba mmoja, nikaletewa sasa kwenye maono. Huyo baba naonyeshwa tuko kanisani kwake, watu tunaimba tunafanyia, alafu kisha ametoka sasa, tunatoka anaenda, ni hapo hapo kwenye eneo la kanisa kama vile sasa tulivyo hapa, lakini anaenda anaingia mahali alafu anafungiwa huko ndani na kufuli. Ile lock, yani ni lock kikweli, wachana kufuli ya kawaida. Mpaka nikasema hii ni lock ya namna gani? Lock kubwa hivi. Ameingia huko ndani. Sehemu yenyewe ameingia ni kama sasa unaona kama ni ofisi, kama sijui ni nini, mimi hata sielewi, lakini nusu hivi hivi. Kwa hiyo sasa lock iko kwa hapo, ndo mlango wa kuingia, amefungiwa hapo, kanisa liko kama kwa pale. Anaingia huko ndani na amefungiwa kwa nje. Sasa hiyo ni sura, naambiwa kwamba huyu jamaa yuko kwenye kifungo. Pamoja na kwamba ni mtumishi wangu, pamoja na kwamba anafanya haya makubwa, pamoja na kwamba unayaona, maana yake miujiza inatendeka kupitia yeye, na sio kwamba ni wale wabaya wenye kwenda katika njia za kuzimu, hapana, ni mtumishi wa Mungu kikweli na anatembea katika njia za kweli, lakini kuna mahali anakuwa amewekwa kwenye kibano. Sasa yeye hawezi toka hapo. Kwa hiyo sasa unaletewa ili wewe sasa usimame mahali palipobomoka, ufungue kile kifunguo sasa, kifuniko cha chupa ile, ili aweze yeye sasa kutoka. Kwa hiyo unaposimama kwenye maombi ndio unamtoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kwamba kukaa kule ndani sio rahisi kutoka. Kwa hiyo ukiona mtu amekamatwa na adui, hata kama ameokoka, sio kazi rahisi kutoka pale, ni kwamba yeye hana uwezo wa kujitoa pale. Kwa hiyo wewe kama unaona mtu yuko katika hali ya namna hiyo, ndio unasimama sasa mahali palipobomoka kumtoa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndani humo katika hiyo ngome kuna mtawala, na yeyote yani huo utawala niseme uliomshikilia hauko tayari kumwachia. Kwa hiyo sio kwamba tu kwamba utaenda tu utasema tu ili uweze kuthibitisha hilo, iangalie ile kazi aliyoifanya Yesu kwa ukombozi wa ulimwengu huu. Yaani uweze kuelewa kabisa kwamba ulimwengu umewekwa wapi. Kitendo tu kimoja kidogo Cha kawaida cha Hawa kumsikiliza shetani. Wakazungumza zungumza hapo, akaambiwa amkila mtafanana na Mungu. Yaani neno tu lilipindishwa kidogo, lakini angalia ile gharama ilikuja kulipwa ni kubwa. Kwa nini? Kuonyesha kwamba kitu kidogo ambacho wewe unaweza ukafikiri ni cha kawaida. Na hii ndio niseme kwamba kama umeokoka, wacha kufanya mzaha na wokovu. Ukifikiri utaendaenda, unaweza ukajikuta tayari ushaingia kwenye kifungo na huko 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 ndani na umefungiwa huko ndani na huwezi toka. Unabaki ukijifariji kwa yale unayoyaona. Sikiliza. Unaweza ukaona hata Mungu akasema na wewe. Anaweza akasema, lakini sio udhihirisho na uthibitisho wa kwamba hauko kwenye kifungo. Anasemaga. Huwa anasema. Hata shetani anasema naye. Si alisema naye wakati ana shetani anaenda kumjaribu Ayubu? Si alisema, si alizungumza? Sasa kama anazungumza na shetani, kwa nini asizungumze na mtu aliyeko kwenye kifungo? Anasema. Hiyo imewadanganya watu wengi ama wana wa Mungu wengi. Wanapokuwa wanamsikia Mungu amesema, basi wanafikiri ile ndio ticket. Hapana. Mimi nachotaka kusema ni kwamba tiketi yako ya udhihirisho wa kutokuwa kwenye kifungo, jipime na neno. Wala mtu asikudanganye, hata mimi hapa nisikudanganye. Jipime na nini? Na neno. Ukipima maisha yako kwenye neno na ukaona hujapungua, basi uko salama. Lakini mimi sijaona, maana hata mimi mpaka leo kuna sehemu nikisoma, naona hapa nimekamatwa. Yaani naona kabisa hapa naingia kwenye toba. Hiyo ndio safari ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kule ndani ya ngome hiyo yuko Mungu anayemiliki ngome hiyo. Na baada ya Hawa kumsikiliza shetani, nyoka, akaenda akafanya kama alivyoagizwa na nyoka. Sasa akaabandon na akaacha bwaga ile maagizo ya Mungu, akaokota ya shetani. Na Adamu naye akaenda kala. Kukaweka ule ulimwengu mzima kuingia chini ya mamlaka ya Mungu wa ngome ya uharibifu ama ya dhambi, ya uovu. Uovu ndio neno zuri. Kwa hiyo ulimwengu ukaingizwa. Kwa hiyo ukakuta kwamba hata kama wale ambao hawakufanya, kama sisi sasa, sisi tunarithi hiyo dhambi sasa. Hatukufanya, sio mimi shetani akusema na mimi nisile tunda, alisema na Hawa. Nile tunda alisema na Hawa, lakini na mimi nikajikuta umo humo ndani na wewe na mwingine na mwingine. Ndio maana inabidi lazima tuokoke kwanza, ndipo kufutiwa sasa ile dhambi ya ama ile hatia ambayo ilifanyika pale mwanzo. Yote hii nataka kukupa picha. Tunapozungumzia ngome, usifikiri kwamba ni kakitu kadogo tu kamekaa hapo ama ni ile ile chupa ambayo nilikuonyesha. Hapana. Ngome ni ufalme. Ngome ni ufalme. Na ni ufalme ambao ulimwengu ulikaa ndani ya ufalme huo. Ulishikiliwa na ufalme huo. Kwa hiyo na mpaka leo asilimia kubwa ya ulimwengu, watu wanaoishi na vitu bado vimeshikiliwa katika ngome hiyo. Sasa hiyo ndo nataka uweze kuona kwamba ngome ina kwanza ina Mungu wake ambaye ndio mtawala. Na ili aweze kukutawala lazima atengeneze mazingira ya kukutawala. Mazingira ya kutawala anayatengeneza kwa jinsi ya kukuingiza ndani ya ngome hiyo kupitia mawakala wake. Sasa hiyo tulishajifunza, sitarudi huko tena. Tulizungumza habari za silaha zile, tukasema kwamba atatuma maajenti wake, tuma mapepo yake kwa kutumia silaha, atakupa silaha ya uchungu ushike, silaha ya wivu, ni vitu vidogo vidogo hivyo tuishi navyo ndani ya kanisa, lakini tayari unajikuta umeshika silaha ya shetani. Mnaweza mkajikuta mmekaa hapa kanisani, ukashika silaha ya wivu, yule kashika ya uchungu, huyu kashika sijui ya uhasama, huyu kashika ya kisasi, huyu kashika sijui ya uzinzi, yule kashika ya uongo, yule kashika ya wizi. Watu wako kanisani, lakini watu wameshika mapanga ya shetani, lakini wako ndani ya kanisa, lakini wako ndani ya ngome. Tayari hao watu wako ndani ya ngome. Kwa hiyo kuwepo ndani ya kanisa sio issue. Sio issue. Issue ni kutoka ndani ya ile ngome ya adui. Ndipo hata ukikaa ndani ya kanisa, sasa ndio tunakuja kwenye ile Yohana ile sura ya 4 Mstari ule wa 22, 23 mpaka 24 anaozungumzia kuhusu ibada ya roho na kweli, katika roho na kweli. Ndio maana tunaweza tukakaa kanisani, ibada itaendelea, we tutaabudu, lakini wewe uko mkavu, hata uelewe nini kinaendelea. Lakini uko ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hauwezi kuelewa kwa sababu uko kwenye ngome nyingine. Sijui unanielewa? Hauwezi elewa kitu gani kinaendelea. Kwa maana kwamba utamwona mwingine analia, wewe unashangaa huyu analia nini sasa? Yeye yuko kwenye ngome nyingine, anamiminika kwa Mungu wa ngome hiyo. Na wewe huko kwenye ngome nyingine umeshika silaha ya Mungu wa ngome hiyo. Unashangaa, mbona huyu sasa, mbona mimi natakiwa kwenda kumkata na panga, tayari yeye mwenyewe ni kama vile analia, analia nini? Kumbe yeye yuko kwengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuko katika hali ambayo twapashwa kutambua tunavyoishi hivi katika wokovu, tunaishi katika wokovu kwenye mazingira gani ya ulimwengu wa rohoni. Sasa tunajifunza leo kuhusiana na Mungu wa ngome. Mungu wa ngome. Na ili niweze kutoa mfano mzuri, tutaangalia nchi na nchi. Nchi zinakuwa na maraisi, yani kila nchi ina utawala. Kuna ufalme na kuna serikali, kwa maana rais hivyo kama kiongozi mkuu, na sehemu zingine unakuta ni wafalme kama viongozi wakuu. Kwa maana kwamba watu wanaoishi katika nchi hiyo, kwa maana niseme Watanzania, sisi Watanzania tuko ndani ya ngome ya Tanzania. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko ndani ya ngome ya Tanzania tukimilikiwa na Mungu wa ngome ya Tanzania. Sasa nitaizungumza kwa hali ya mwilini sasa. Ngoja nitoke huko rohoni. Kwa hali ya mwilini tukisema kwamba tunamilikiwa na Mungu wa Tanzania, tunamaanisha rais. Sawa eh? Nani? Rais. Lakini swali linakuja, rais wa nchi hiyo anayenimiliki mimi, niseme labda nchi ya Mkorosho ndio nchi yangu, na kuna rais anaitwa Kifuvu ndio rais wangu wa nchi hiyo. Tuko sisi hapo chini, tuko wengi. Nchi yetu ina watu milioni 1. Sote tuko chini ya rais Kifuvu. Huyo rais Kifuvu huyo, kama yeye utawala wake uko chini ya ufalme wa giza, ina maana sote tulioko ndani ya utawala huo twamilikiwa na Mungu wa ngome hiyo. Sio kama mnanielewa? Twamilikiwa na Mungu wa ngome hiyo, kwa sababu yeye sasa ndiyo amesimama kama kifuniko cha kutufunika sisi sote watu milioni 1 katika nchi ya Mkorosho. Huyu ambaye ndio rais wetu anaitwa Kifuvu, ambapo katika nchi hiyo yeye sasa amechukua utawala wake, labda ameenda kuzimu akachukua utawala kule, akafanya uchawi, akapewa utawala, akatoa kafara, akafanya nini, akafanya alichoweza kufanya, akapewa utawala ule. Kwa maana hiyo ametuuza sisi watu milioni 1 kwenye utawala ule kwa Mungu wa ngome hiyo. Sasa anapotuuza pale, ina maana hii, ili sasa mimi Helena nikiwa mmoja wa mtu ninayemilikiwa chini ya hiyo sasa mamlaka, ili niweze kutoka nje ya mamlaka hiyo, lazima nimshinde Mungu wa ngome hiyo. Kwa maana yake ni nini? Niondoke kwenye ule ufalme, nijivue, nitoke kwenye ule ufalme ambaye rais wangu Kifuvu amejimilikisha huko, ambaye ule ufalme mtawala ama kiongozi ambaye sasa ni shetani ndio Mungu wa ngome hiyo wa nchi yetu ya Korosho. Mimi sijui kama nimeeleweka kwa mfano huo. Sasa ninapotoka nikaenda nje ya pale, ina maana kwamba kuna sheria zitakazowekwa na huyu rais wetu ambaye ni Kifuvu, zitakazokuwa zinatokana na masharti aliyopewa katika utawala ule wa ngome ile kutoka kwa Mungu yule, ayatimize.
Na watu wa kuyatimiza wengi unakuta ni nyinyi ambayo tayari mmekuwa victim. Yani mko humo, mnatumika bila nyinyi kujua. Kwa hiyo tutaanza kupelekeshwa hivi, mara tutaletewa sheria hii, mara tutafanywa hivi, mara sijui ajali zimetokea, wanatakiwa kutoa kafara, watu wanakufa. Kwa hiyo sisi ndio tunatumika sasa kutimiza lile agano ambalo lililoko kati ya rais wetu Kifufu na Mungu wa ngome hiyo ambayo sasa sisi tumetiishwa humo ndani. Sasa mimi ambaye nimetoka, nimeamua kutoka, mimi nimejivua huko, nikaenda nikajitiisha kwenye mamlaka ingine ambayo rais yule amejitiisha chini ya ngome ya Mungu wa ngome hiyo. Mimi nikasema mimi siwezi kukaa huku. Sasa nitakuja kurudi huko baadaye kuzungumzia hilo. Nikasema mimi natoka nakaa huku. Katika ulimwengu wa roho, yale ambayo yatakuwa yanatendeka huku kwenye ulimwengu wa roho, ambaye na mimi ningetakiwa niwe mmojawapo kama victim, nitakuwa sionekani. Yaani watakuwa hawanioni kwenye ulimwengu wako wa rohoni. Kwa sababu gani? Siko tena kwenye ile ngome, kwenye ulimwengu wa roho, niko kwenye ngome hii. Japo kwenye ulimwengu wa damu na nyama bado niko kwenye ngome hii. Sijui kama mnaelewa. Niko kwenye nchi hii, lakini katika ulimwengu wa roho nilishahama. Sasa lakini ili niweze sasa kutokuonekana katika ufalme huu ama kwenye nchi hii, ili wasinione, lazima niwe nimejitiisha huku kwa 100%. 1% tu ikibaki huku nitaonekana. Na katika ile 1% nitakaoonekana, basi mimi naweza nikaharibiwa na wale wengine wakabaki. Kwa sababu nakuwa kama threat, yani naonekana kwamba, sijui nitaeleza, ni kama threat, yani kama tishio fulani, naweza nikauharibu huo ufalme. Kwa sababu wanaponimulika katika ulimwengu wa roho, si wananiona. Lakini ili nisionekane kabisa, ina maana lazima niwe kule, niweze nijitiishe kule. Sasa kujitiisha kule kwenye huo ufalme mwingine, ina maana kwamba nikubaliane. Huku si nimekataa. Kama nimekataa yale ya huku, ina maana nikubaliane na yale ya kule. Nikubaliane na masharti, nikubaliane na kila kitu ambacho kinafanywa kule. Mimi nikubali, niende nikakae hapo chini yao. Basi huku sitaonekana tena katika ulimwengu wa roho. Sasa wakati Mungu wa ngome hii ya huku atakapokuwa anatoa, anaachilia vitu vyake kwa ajili ya wale watu wa nchi hiyo, mimi havitanifikia wala havitanikuta. Lakini nitakapokuwa kule niko nusu, huku niko nusu, vile vitakavyokuwa vinaachiliwa kama baraka, mathalan kama baraka kwa watu wanaoishi katika nchi hii walioko chini ya ngome ya huyo tuseme shetani, kwangu mimi vitakaponifikia, sio kwamba vitanifikia kwa sababu sinaonekana kidogo huko, vitanifikia, lakini havitanifikia kama baraka, vitanifikia kama laana. Sio kama naeleweka. Vitanifikia kama laana. Kwa maana yake ni nini? Vitatenda kazi katika namna ya uharibifu kwangu, na kwa wale wengine zitatenda kazi kwa jinsi ya faida, lakini kwangu zitatenda kazi kwa jinsi ya uharibifu. Ninapokuwa nimetoka kabisa nikajitiisha kule, ina maana kwamba wakiachilia zitakachoachiliwa kama ni baraka za kutoka, mvua ya baraka kutoka kwa ufalme huo, Mungu wa ngome hiyo anaachilia, mimi wala sitaonekana, wala sitapokea, wala sitanikuta, wala hazinihusu. Bali za kule zitakapokuwa zinaachiliwa ndio nitazibeba, zitanifikia kwa sababu nini kule. Sasa ninapokuwa niko nusu nusu huku hazitakuwa na faida na mimi, na huku zitakapokuwa zinaachiliwa pia hazitakuwa na faida na mimi. Kwa hiyo nitakuwa katika mazingira ambayo sasa nitazungumza sasa kwa lugha kawaida kwamba ndio pale unakuta mtu aliyeokoka yuko kwenye mahangaiko, anahangaika. Mtu huyu yuko katikati ya falme mbili. Sasa tukisema habari ya Mungu wa ngome, Mungu wa ngome ndiyo mmiliki wa hiyo ngome. Yaani kwamba yule aliyekabidhiwa kusimamia ngome hiyo Hafanyi kitu ila kwa agizo la Mungu wa ngome hiyo. Na kila kitu kinachokuwa, sijui nitakitolea mfano gani. Niseme tu kwamba kila unachokiona hapa duniani kinachotendeka kiovu kina Mungu wake anayewakilisha kitu hicho. Kwa mfano, dhambi zimeainishwa wazi, na nilishasema hapa. Kwa hiyo katika kila aina mojawapo ya dhambi ina Mungu wake. Usifikiri ni dhambi tu imekaa iko tu hewani inazunguka, hapana. Kuna mwakilishi wake anayejulikana kama Mungu wa ngome hiyo, department hiyo, yani kiongozi wa idara hiyo. Nitamuita kama Mungu wa idara, kwa maana ya kwamba ili hawa vibaraka wake waweze kutenda kazi ili kumridhisha ama kumshibisha ama kumwakilisha Mungu wa idara hiyo, wanapokea maagizo kutoka kwake huyo. Ndio sasa yanakuja yanafanyika. Nilishasema hapa siku moja nikasema kwamba unaweza ukaona mtu mpaka unashindwa kuelewa, sasa huyu mtu mbona hii roho imemkaa sana, ni nini? Ni kwamba kule agizo lililotoka ni la kumwangamiza huyu mtu kwa jinsi hiyo. Sasa kwa sababu yeye hatambui, unakuta kama ni roho ya tamaa imemvaa, yani hata asikie, hata akishauriwa unakuta huyo ameshauriwa, huyo Sasa anafika mahali watu wanashindwa fanyaje kwa sababu amevamiwa. Yako majeshi ambayo yamemvamia kwa ajili ya ajenda moja tu, kuhakikisha kwamba wanammaliza kupitia hicho. Kwa hiyo wanatenda kazi kutokana na agizo la Mungu wa ngome ya idara hiyo. Na yule Mungu wa ngome wa idara hiyo naye anatenda kazi, amepewa, yani amekabidhiwa dhamana ya uwakilishi kupitia idara hiyo. Yeye anatoa ripoti kwa Mungu wa hemaya nzima ya ngome ya uovu ambaye ni shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ziko idara nyingi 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 nyingi. Sasa inategemea mtu amewekwa kwenye kifungo gani. Tayari mtu huyu anapokuwa kwenye kifungo kile yuko chini ya ngome, yani yuko ndani ya ngome, chini ya utawala wa Mungu ya ngome hiyo. Nafikiri hapo maelezo hayo nimeweza kueleweka, si ndio? Sasa tukizungumzia habari ya Mungu, Mungu wa ngome, ni kwamba kila, kama nilivyotoa mfano, kila mtu aliye katika nchi ama aliye mwananchi anamilikiwa na rais, iwe ni mfalme, ina maana kwamba huyo basi ndio ambaye ni Mungu wa ngome hiyo. Nchi ndio ngome, kwa hiyo unamilikiwa, kwa maana sheria sasa za nchi hiyo lazima uzifuate na kadhalika. Na wale ambao waliookoka, ambao wako kwenye himaya ya Mungu, wanaokujaga kutembea kwenye hiyo nchi hiyo kwa kutenda kudokoa maovu ya kule, wanapoingia katika nchi hiyo, sharti la kwanza lazima ufuate sheria. Hawezi mzungu kutoka kwao huko Marekani akaja hapa Tanzania, hata kama amekuja kwa miezi miwili, alafu akasema mimi kwa sababu sheria za nchi yangu ndio mimi nazifuata kule, mimi huku Tanzania sina story na sheria zao. Nikikuta kitu cha mtu mimi nitachukua. Nikikuta, anaanza kufanya fanya vitu vya, yani kuvunja sheria. Hakuna kitu kama hicho. Kwa sababu bado, kwa sababu yuko kwenye nchi hiyo kwa wakati huo, sheria ya nchi hiyo inambana, si ndio? Akifanya vibaya akavunja sheria ya nchi hiyo, pamoja na ugeni wake atapelekwa mahakamani. Ndivyo ambavyo inavyofanyika kwa wana wa Mungu ambao wameokoka, wako huku wanaishi, alafu wanakuja huku kidogo wanadokoa dhambi kidogo ya uongo. Sasa wakati ule ukiwa katika hayo, ni kwamba sasa ukikamatwa na wale mapepo ambao wanaosimama katika idara hiyo, ndio basi pale unapelekwa katika mahakama yao. Kupelekwa katika mahakama yao ina maana kwamba unaingizwa katika mateso ama kifungo. Sasa wewe ndio unaingizwa huko kwenye hiyo ngome. Nisikilize nikwambie, wale ambaye hawajaokoka hawafungwi na ile ngome, sijui nitasema nini. Yaani kwa mfano ngome ya idara ya uongo. Ngome ya idara ya uongo, wale watu ambaye hawajaokoka, ile ni nchi yao, wako salama, wanaishi hapo. Na kwa sababu katika nchi hiyo ya uongo, ili uishi salama, sheria yao ni kusema uongo, sio kuzuia kusema uongo. Sasa kwa sababu wanaposema uongo kwao ndio wako salama, wanatimiza sheria. Sijui kama kuna mtu ananielewa hapo. Lakini wewe ambaye umetoka katika nchi hiyo nyingine, alafu unaingia hapo, unakuja kusema uongo, wewe ndio unayekamatwa, unaingizwa kwenye korokoro.
Wanakuingiza kwenye kifungo. Na wanakuingiza kwenye kifungo kwa sababu moja, kwanza umevunja sheria ya kule kwenu na umekuja kutenda hayo katika nchi hii ya watu. Kwa hiyo wanakukamata, wanakuweka kwenye korokoro, ndio kile kifungo wanakufungia huko. Nitoe mfano mwingine. Kwa mfano sisi wenye magari barabarani kuna traffic. Traffic wana kazi, wale traffic sio maadui wa madereva, bali kazi yao ni nzuri. Kazi yao ni kulinda usalama wa dereva na kumtakia dereva afike safari yake salama. Hiyo ndo kazi ya traffic. Lakini kama kuna watu hatutaki kukutana nao njiani, sisi madereva ni matrafiki. Lakini tunaiona kazi yao ni nzuri na ni njema kwa ajili ya dereva. Lakini ili mradi wameajiriwa na serikali ambayo kule ni sheria iliyotungwa kule. Na sheria ile iliyotungwa haisemi kwamba msaidie huyu mtu afike salama. Sheria yake iliyotungwa inamtaka yule asimame barabarani kwa ajili yangu ni kuyaangalia yale makosa yangu. Mimi sijui kama kuna mtu anaelewa hapo. Ni kuyaangalia nini? Makosa yangu. Lakini katika kuyaangalia makosa yangu ndio ananitakia nifike salama. So unaona kwamba nia ni njema, japo kazi yenyewe haitangazi nia njema. Kwa maana kwamba mimi sitaki kukutana naye kwa sababu mimi nataka kukimbiza gari, nataka kuvunja sheria. Kwa hiyo sitaki kukutana na traffic. Lakini sasa ye yuko pale kwa ajili, amesimamishwa na ufalme wake kuangalia wale ambao wanaovunja sheria ya kwamba ya kuwataka wao wasifike salama. Kwa maana hiyo ukivunja hiyo sheria kwa kwenda spidi, haya unakamatwa. Ukigonga mtu katika hiyo kwenda spidi unakamatwa. Yaani sasa yale makosa yote ya barabarani yaliyoainishwa kulingana na sheria za kwao. Kwa sababu mimi nimenunua gari yangu ni personal, haihusu serikali yao. Inanihusu mimi kwa sababu ni yangu. Lakini sasa ili niendeshe ile gari njiani napaswa kutembea kulingana na sheria ambazo zimewekwa sasa na wao. Sitaendesha tu kama ninavyotaka, sitakwenda tu kama ninavyotaka. Sasa ni hivyo kwamba sisi tuliookoka, pamoja na kwamba tumeshaokoka, hatujiendeshi tu sasa kwa sababu nishaokoka, kwa hiyo nenda tu, nenda tu, nenda tu, acha niende nifanye. Tunaendeshwa na sheria. Na sheria na maagizo na maagano. Nilisema hata wiki ile iliyopita nilisema. Kwa hiyo katika kuendeshwa na hizo, ina maana zile sheria, amri za Mungu, maagizo ya Mungu ni kunitaka mimi nifike safari yangu ya wokovu salama. Hicho tu. Lakini sheria zile zinatendewa kazi sasa, wako hao walioajiriwa sasa, ambaye wapo kwa ajili ya kunifanya mimi niweze kufika salama endapo nitatii zile amri. Kwa hiyo mimi katika kuendesha kwangu gari barabarani, kama nitatii sheria kulingana na alama za barabarani, nitakuwa sawa sawa. Kama nitatii sheria kulingana na gari yangu inatakiwa iwe na matairi mazuri, gari yangu inatakiwa iwe na brakes, gari yangu inatakiwa iwe na taa, gari yangu inatakiwa iwe na taa ya reverse, gari yangu, yani kuna vitu ambavyo side mirror ziwepo, kwamba kila ninapotaka kurudi nyuma lazima niangalie side mirror. Nikitaka kuovertake lazima niangalie side mirror. Yani kuna tahadhari ambazo hii ni gari naendesha, lakini nimewekewa tahadhari tele kwenye gari ile, ambayo kwa hizo sasa nisipozitendea kazi ndio nikikamatwa naingizwa korokoroni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sisi tuliookoka, pamoja na kwamba tumeokoka, tuna jinsi ambavyo yako mambo ambayo wokovu tumeupokea, na Biblia inatuambia kwamba mkiijua kweli mtawekwa huru. Lakini sasa sio ule uhuru ambaye tunaofikiria wa kufanya tunavyotaka. Bado tunafungwa na kifungo cha sheria ya nchi hiyo ambayo sisi tumejitiisha huko, chini ya kifungo ambacho Mungu mwenyewe ambaye ndio Mungu wa ngome hii ya wokovu, anawaajiri mapepo kwa ajili ya kuangalia usalama wetu barabarani. Kwa hiyo wakati mwingine unapofanya fanya vitu vya ajabu ajabu, wanaagizwa mapepo waje wakushughulikia kwa agizo lake Mungu. Nilisema wiki iliyopita, wanakuwa sijui ni wiki iliyopita sijui ile nyingine, wanapewa wao kazi ya kuja kushughulika na wewe. Nasema huyu sasa, huyu asikii. Tunajaribu kusema naye kwa upele pole, malaika wameenda wanamfuatilia, roho ya Mungu nasema asikii, hebu mwacheni tu kwanza. Anaitwa pepo mmoja, wewe hebu nenda kamshughulikie yule. Anaenda, anakujia.
Akija sasa yeye anaangalia. Anaangalia, anachoangalia ni nini? Anaangalia zile sheria za Mungu ambazo wewe umezivunja. Kwamba umevunja ipi? Anapita hapo sasa. Hata ingia katika eneo ambalo wewe uko salama. Yeye atapita katika, ndio maana ukishtakiwa utashtakiwa kulingana na lile kosa. Kama ni matairi yangu yalikuwa mabaya, nitashtakiwa kwamba matairi yako ni mabaya. Kama niligonga mtu nitashtakiwa. Yaani kwamba hiki kitakusababisha upate ajali, hii itakusababisha ugonge mtu, spidi itakusababisha hiki, ugonge mtu, hiki kitakusababisha. Yaani yeye sasa pepo anakuja kuangalia lile eneo, na akishaangalia lile eneo ndio anakamatia hapo. Ndio anaanza sasa kukutesea hapo. Na mtu ambaye huyu ameokoka hajui, yeye anaanza sasa kugeuka tu kumwambia Mungu, jamani one. Yeye anabaki kuingia kwenye maombi ya kufunga ili Mungu amtoe pale. Lakini kumbe yuko aliyeagizwa kwa ajili yako. Na ndivyo ilivyokuwa hata kwa Mfalme Ahabu. Mfalme Ahabu alipokuwa amekosana na Mungu, hataki kufuata njia za yeye ni mfalme, alafu anafuata njia zake. Mungu alimweka nabii wa kusema naye. Yeye akaenda akamleta Mfalme Yehoshafat, akamuita akamwambia njoo ukanisaidie vita. Wakaondoka kwa ajili ya kwenda kupigana. Lakini Yehoshafat ni kama vile akaa taa inawaka nyekundu kwake. Anamwambia, we Ahabu, kwani hakuna nabii hapa ambaye atakayeweza kutabiria, kusema kuhusu vita hiyo? Akasema yupo bwana, lakini anitabirii mema hata siku moja. Sasa kwa nini nabii yule alikuwa hamtabirii mema? Kwa sababu Ahabu alikuwa haishi katika njia za Mungu. Yeye alikuwa ufalme wake anautendea ni makosa, makosa, makosa. Na huyu nabii aliyewekwa na Mungu kwenye nchi hiyo, yeye sasa anasema kwa kinywa cha Mungu, kumuonya, kukaripia, kumtaka awache, na yeye anaona kwamba huyu nabii hampendi. Ndio mara nyingine wakati maonyo yanapokuja, mnakimbia na kanisa kabisa, mnaona kabisa kwamba huyu sasa amezidi kila siku hivi, kila siku. Lakini kumbe ni Mungu kwa kinywa cha nabii kinakujia wewe ili uweze. Sasa inapofika mahali yule nabii akasema, akaamua kunyamaza. Yehoshafati alivyomwambia Ahabu hivyo, Ahabu akasema huyu ananitabiria vibaya kila siku, hana mema hata siku moja. Hakuna siku hata ashanitabiria jema. Kwa hiyo sitaki hata kumsikiliza. Labda wale manabii wengine wakainuka manabii. Huyu akasema hivi, huyu akasema wewe nenda kwea Ramoth Gilead utashinda. Huyu anasema hivi, mwingine akaja na pembe akapiga vuu, utashinda, Mungu amesema utashinda. Mikaya ambaye ndio nabii alikuwa anachukiwa na Ahabu akasema, kama Mungu aishivyo, mimi nilikiona kikao kilichofanyika mbinguni. Mbingu zilifunguka nikaona Mungu amekaa kwenye kikao na baraza lake juu yako wewe Ahabu. Ukikwea Ramoth Gilead hautarudi, utakufa. Na Ahabu hataki kusikia hilo neno kwamba utakufa. Yeye anataka aambiwe kwamba utashinda. Sasa wale wengine wakawa wamemwambia hivyo kwa sababu Mikaya alikuwa ananena kwa kinywa cha Bwana na wale wengine. Sasa kilichotokea kule juu sasa ni kwamba pepo akahudhuria kile kikao. Sasa amehudhuria kile kikao, Mungu anauliza nani atakwenda kumdanganya mfalme Ahabu ili afe? Sasa wewe ulishaona kitu cha namna hiyo? Nyinyi msifanye mzaha na Mungu. Mungu tusimjue Mungu upande mmoja wa shilingi. Mungu anakaa kikao cha mtu afe. Sasa anatafuta nani atakaye kwenda kuhusika ili huyo mtu afe. Sasa kwa sababu mbinguni hawajui mauti, umauti ulishahama. Hakuna kitu kama mauti kule, kuna uzima. Hakuna aliyejitokeza wa kwenda kumfanya Ahabu afe. Lakini pepo alikuja. Kwa sababu kwa pepo kuna nini? Kuna mauti. Ndio akasema mimi nitakwenda. Ehe, utafanyaje? Mungu anamuuliza. Na wewe sasa ndio wewe ndio Ahabu, wewe umekazana huku, Mungu ukanishindie, nitakapoenda uwaweke mikononi mwangu. Kikao kinakaa kwa ajili yako ufe. Akamwambia mimi nitaenda, nitaingia kwenye vinywa vya manabii. Hao hao manabii wanaotabiri kwa ajili yako, mimi nitaingia kwenye vinywa vyao, nao watatabiri uongo. Ndio hao wakaisimu, huyu anapembe akasema, huyu akasema nenda utashinda, nenda utashinda, nenda. Kumbe wanatabiri kwa kinywa cha pepo. Wameenda. Ahabu akapata nguvu, akawaambia wale watu wake, akasema huyu Mikaya huyu anayenitabiria vibaya, maana ndio Mikaya alimwambia kama Mungu aishivyo, mimi nimeona hicho kikao, hautarudi ukienda.
Akasema huyu mmemsikia tena, simeona, mchukueni mumfungie jela na msimpe chakula. Mfungieni huko. Sio alisema apewe sio mikate, sio apewe nini tu, hadi nitakaporudi kutoka kwenye vita ndio mtamfungulia. Ili aje akamwambia kwamba ulisema sitarudi, ndio nimerudi. Mikaya akasema wewe nenda, ndio tutajua kwamba ni Mungu anasema ama ni mimi. Ni mimi ndio nimesema tu peke yake. Wakaenda. Hakurudi, alikufa vitani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unaona kwa nini nimetoa hiyo habari? Nimetoa hiyo habari kutaka kuambia kwamba pepo aliajiriwa na Mungu. Umeona? Wakati Mikaya kama nabii wa Mungu aliajiriwa na Mungu pia. Kama nani huyu Ahabu angesikia sauti ya nabii Mikaya asingekufa. Kwa sababu kitu ambacho alitakiwa kufanya ni kukaa na Mikaya. Sasa wewe umesema nikienda nitakufa, nifanyeje sasa? Mikaya angemwambia. Kwa sababu kitu Mungu alichokuwa anatafuta kwa Ahabu ni matengenezo ambaye yameshindikana. Kwa hiyo akawa hataki kumsikiliza Mikaya. Kwa hiyo angemuuliza tu Mikaya, Mikaya angemwambia tengeneza na Mungu, ingia kwenye rehema ili uweze kuokolewa na hilo. Ahabu angetengeneza na Mungu angemrehemu. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani ambavyo Mungu anaweza, yani wewe ukao uko kwenye hemaya hiyo, yeye alikuwa ni mfalme wa Israeli, uko kwenye hemaya hiyo, alafu kisha unadokoa vitu, unafanya vitu vya ufalme huu. Unapofanya vitu vya ufalme huu, ina maana kwamba Mungu anaajiri matrafiki kuja kukagua makosa yako, na makosa yako yatakupeleka jela ama makosa yako yatakuua. Bwana Yesu asifiwe sana.